Ni kazi yetu pia kukujuza matukio makubwa ya kitaifa ambayo yanatarajiwa kutokea ama kufanyika. Leo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, hapo kuna matukio makubwa ambayo yatajiri, na moja kati ya matukio ambayo yanatarajiwa ni tukio la mashindano ya kuhifadhi Qur'an tukufu kwa wanawake watu wazima, na haya ni mashindano ya 12 yanafanyika katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa wa Julius Nyerere pale Posta, Dar es Salaam. Wanawake kutoka maeneo mbalimbali bara na visiwani watakuwa hapo kwa ajili ya kuonyesha umahiri wao kwenye kuhifadhi Qur'an tukufu. Na hapa tunaye mmoja kati ya washiriki wa mashindano haya na atatuonyesha kidogo tuone, tuanze kupata ladha ya yale mambo ambayo yatakuwepo katika mashindano hayo makubwa kabisa ya kitaifa. Subira Hussein, mmoja kati ya washiriki ambaye tunaye hapa studioni. Mama, karibu sana.
Shukrani, asante.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, tunafurahi sana kuwa na wewe studioni na tumeambiwa wewe ni moja kati ya watu mahiri kweli kweli kwenye mambo haya. Na vile vile tunaye Ali Samata, yeye sasa Mohamed Samata ambaye yeye ni mratibu wa mashindano haya.
Mohamed.
Ndugu Mohamed, karibu sana Sheikh.
Asante sana.
Mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Labda kabla hatujasikia kutoka kwa mama, tuambie tu kwa ufupi kuhusu mashindano haya, ni mashindano ya namna gani na yanashirikisha watu gani?
Mashindano haya ni mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima, na ukiwa huu ni mwaka wa 12 toka tulipoanza mwaka 2013, na itakuwa katika mwaka huu wa 12 ndio mwaka wa kwanza kuwashirikisha kina mama watu wazima walihifadhi Qur'ani yote juzuu 30. Huko tulipoanzia, toka tulipoanzia ni kwamba tulikuwa tukija kidogo kidogo, lakini kwa mwaka huu ni mwaka wa maadhimisho tunasema maalumu kwa kutimu juzuu 30 toka tulipoanza mashindano haya. Yeah.
Haya, na ushiriki utakuwaje? Watu watashiriki vipi katika mashindano hayo?
Kwanza ushiriki wao ni kwa juzuu tofauti tofauti. Kwa tutakuwa na makundi ya juzuu 1, juzuu 3, juzuu 5, juzuu 7, 10, 20, 25 mpaka 30. Lakini pia kutakuwa na kundi maalum la tunasema wale ni kundi la wahamasishaji, ambapo bibi hapa yeye ni katika kundi hilo maalum la wahamasishaji ambalo tumesema kwamba kundi hili ni la kina mama wanaoanzia umri wa miaka 70 na kuendelea ama 71 na kuendelea. Bibi hapa na miaka 71. Yeye ametokea Ruvuma, amekuja kwenye mashindano toka jana, yuko hapa na wageni wengine kutoka kanda ya kati, kanda ya nyanda za juu kusini tunao, na wengine wanaingia saizi asubuhi.
Oh, mashallah. Ndio.
Kwa hiyo huyu atashiriki kundi maalumu kama la kuwahamasisha wengine ambao waliokuwa chini ya umri wake waone kwamba kama mama ameweza kuhifadhi juzu moja, mimi kwa nini nishindwe kuhifadhi?
Kwa washiriki tayari wapo na wanajulikana.
Tayari wapo, wameshachujwa tayari. Dar es Salaam imepita michujo mitatu na huko mikoani tayari. Maana yake leo hii toka jana tunaelekea kwenye fainali Jumapili tarehe 14.
Ni kama tuseme ni finali ndio tunaelekea. Na jumla washiriki wote watakuwa ngapi?
Jumla ya shiriki ni 71.
71.
Yeah.
Sasa na moja kati ya washiriki tunaye hapa Subira Hussein.
Tunaye hapa
Ulivyosema miaka 70 sema bana
Moja. Miaka yake ni idadi ya washiriki.
lakini pia licha ya miaka mingi lakini bado anaonekana kijana.
Kijana anaweza kutembea na nini.
Sasa inabidi tupate madini, tunafanya fanyaje ili tusizeeke mapema au sio?
Na kweli.
Lakini nafikiri pia siri ni kumcha Mwenyezi Mungu na kama ambavyo tunamuona yeye anahifadhi Qur'an.
Sahihi, sahihi.
Umejiandaa vipi mama kushiriki katika mashindano haya na pengine labda kuibuka mshindi?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nimejiandaa kadri Mungu alivyoniwezesha kusoma, kuhifadhi kwa vipengele mpaka pale wasimamizi wangu walivyo nisikiliza huko na kunileta hapa. Basi itakavyokuwa, nitakavyoulizwa ndivyo hivyo nitakavyosoma kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashallah. Na sasa utashiriki katika kipengele gani ama katika kundi gani?
La watu maalum, na mimi niko katika juzuu moja, ndio mchanga katika kusoma.
Safi. Ametuambia pia unatumika kama kuhamasisha sasa na watu wengine pia kufuata njia hii.
Ndio nahamasisha kina mama wote Tanzania wa umri wangu na wa zaidi ya umri wangu na wa chini yangu kwamba kusoma ni muhimu, wasijirudishe nyuma, waje wakijua kitabu cha Mwenyezi Mungu na wasome ili wapate radhi za Allah, na tusome kwa sababu ni amri katika Uislamu kusoma. Na huwezi kufanya ibada yako yoyote katika Uislamu. Sisi ukifanya ibada bila elimu, ibada yako haipokelewi. Kwa hiyo kusoma sisi tunasema kwa jina la neno la Kiarabu au la Kiislamu ni faradhi, yani ni wajibu kusoma. Kwa hiyo asiyesoma ni kama vile anahesabiwa hana dini. Usome uifahamu dini yako, ndio utakuwa Muislamu mzuri na bora kuhamasisha wengine.
Safi kabisa. Na sasa umesema ni Sheikh hapo amesema ni mashindano ya kina mama watu wazima. Ni kuanzia umri gani?
Wa umri kanuni inamtaka mwanamama awe na umri wa kuanzia miaka 25. Na kwa kiwango hicho ndio tumesema sisi kama makubaliano yetu kwamba tuanzie hapo, kwa sababu mashindano mengine haya unaona ya watoto yanafanyika mwezi wa Ramadhani huwa mara nyingi wanaishia umri wa miaka 25. So sisi tunaanzia hapo na kuendelea mpaka hiyo umri huo. Kama na huyu ni mdogo, wapo wana miaka 76 wataonekana Jumapili. Yaani huyu mdogo.
Haya bwana, basi najua watu wengi wanatamani kumsikia mama akitupa kidogo kionjo namna ambavyo mambo yatakavyokuwa siku hiyo.
Ndio. Kionjo.
Karibu sana mama.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wailul lil mutaffifin alladhina idha iktalu 'alan nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun.
Mashallah. Safi sana na maanake tumeshaanza kupata ladha mambo yatakavyokuwa.
Ladha kidogo.
Sasa tukamilishe Muhammad, wale watu washiriki tayari tunao, ni wazi kwamba watakuwepo, lakini wale watu ambao wanatakiwa kufuatilia pengine kuja kushiriki, maelekezo ni yapi?
Maelekezo kwanza kwa wale ambao wanataka kuja kushiriki kutazama ni kwa maana ya kwamba mapema sana wanahitajika pale JNICC posta mpya. Wakifika pale posta mpya wakuuliza tu ukumbi wa Mwalimu Nyerere, wanaelekezwa pale. Lakini pia maelekezo mengine ni kwamba kwa wadau mbalimbali ambao wanapenda kushiriki kuona jinsi gani hili jambo linasonga mbele, basi pia tunawakaribisha ili waweze kuweza kuchangia chochote kile ambacho wanachoweza kuchangia, kama ni nguvu ya kifedha, kama ni nguvu ya kimawazo, wanakaribishwa.
Na niwakumbushe tu kwamba wale ambao watakuwa mbali na JNICC, tukio ile itakuwa live mbashara chaneli ya ZBC 2 ile ile ambayo kwa mkiangalia michuano ya Euro hiyo hiyo, kuna muda wake, alafu baadaye kuna muda wa fainali ya Euro.
Yeah. Yeah. Live.
Kwa hiyo msio na wasiwasi. Haya, tunakamilisha hivyo. Tunawashukuru sana kwa kuja. Shukran jazira. Karibuni tena wakati mwingine na tusubiri hiyo Jumapili inshallah mambo yatakavyokuwa.